Damaro sisi tunamlalamikia kwa sababu anaonekana ni mchezaji ambaye anatumika kinyume na utaratibu. Kama akitumika kinyume na utaratibu, sisi tuna haki ya kupaza sauti. Kwani sisi tulianza kupiga kelele? Lakini viongozi wetu baada ya kuonyesha kwamba hapa kuna moshi moshi unaanza kufuka, tukajua tu chini kuna moto. Kama chini kuna moto, sisi lazima tuhakikishe tujue ule moto uliokuwa pale wa kifuu, ule moto uliokuwa pale wa mpingo au wa mti wa aina gani. Tunataka tujue ule moto ambao uko chini pale unasababisha pale moshi utoke. Ndio malengo yetu na tutaujua tu, hauna muda mfupi. Maana tunasemekana kwamba ni leo faili lake ndio liko pale au shauri lake linasikilizwa pale. Sasa sijui leo watakimbia tena watotokea kwenye shauri, maana kikao cha kwanza wakuhudhuria. Wamesema wamechelewa kupewa taarifa. Sasa tunataka tuone na kikao hichi, je, watakuwa wamechelewa kupewa taarifa ili wasihudhurie? Sio tunataka wahudhurie ili tena ikiwezekana leo hii, inawezekana Simba akatangazwa kwa bingwa leo hii. Yaani kuanzia saa 1 si jioni kama taarifa itakuwa imetoka muda huo, Simba inawezekana akatangazwa Simba tayari bingwa. Mimi nina uhakika kesho nikaanza kutamba tu baada ya kumpiga Coast tayari ambaye nileteni kombe langu mechi na Azam tarehe 5 kwenye Pasaka. Niletee kombe langu pale, nisherekee pale pale ubingwa mapema, huku bado mechi za ligi ninazo mkononi. Nani? Azam ananimudu wapi? Simsimuka nibahatisha. Nipo na watu na kina nani wacheza singeli yao? Kina nani? Joshua Mutale Budo wanawafundisha kina Maema kucheza singeli. Ndio nilikuwa nao, hao ndio wamesababisha Azam matatizo ya degedege. Basi kutana na Ase Oula ama mkulia wa kwanza kuacha kuuza mayai anacheza mpira. Kukutana na watu wawili matatizo lazima tuyajue. Hao wapo kwa ajili ya kugundua matatizo ya watu. Kwa hiyo naamini binafsi Azam ajiandae. Kapata matokeo dhidi ya Singida na mimi nimemwombea apate matokeo ili asiwe na stress. Mechi hiyo yani kinamna yoyote atake asitoe lamba lamba, tunabeba na geti sisi tunavunja na mechi lazima tushinde. Yanga si wamekimbia geti moja, sisi tunavunja geti lingine tupite ili tupate matokeo. Hawezi kuweka geti moja, sio gereza ile. Ule uwanja ule. Wafungue mageti, sisi tuingie tukafanya yetu pale. Hiyo ndio maana ubaya ubwela msimu. Hatuna masiala. Sisi tucheke na mtu kama nilivyokuambia. Maandamano wajiandae mapema kuandaa mabango yao ya kwenda kuandamana. Na jeshi la polisi nalitahadharisha pale Jangwani pale. Wajiandae sana pale kuweka ulinzi mkubwa sana, waweke beria ya kutosha. Pale maandamano yao yanaanziaga pale pale kwenye chimbuko pale kwenye gofu. Kwa hiyo waweke beria ya kutosha pale. Wakati Simba akishatangazwa kuwa bingwa leo jioni, basi maandamano yanawezekana kaanza usiku huo huo. Mimi naamini wataanza maandamano usiku. Leo Damaro kesi yake pale inaamuliwa. Na ikishindikana kuamuliwa pale, najua mpaka tarehe 20 mwezi wa 4 mwezi huu Simba bingwa. Sababu Simba ataenda kasi, sasa wakienda kasi nyuma mwiko ataenda lesi. Shughuli itakuwa imeisha.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.